Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na CarryMastory. Tuko hapa na CarryMastory ameweza bwana pia kuposti video za PRISCILLA pamoja na Juma Jux wakiwa klabu pale Element ambako siku ya jana PRISCILLA bwana aliweza kupewa mwaliko akafanya special appearance pale Element. Kulikuwa na party, watu wanaenjoy, watu wanafurahi na nini. So Jux pia akaamua kumsindikiza mwanamke wake kwenda kuenjoy na kufurahi pia. So hapa CarryMastory bwana amekuja na kuposti video hapa PRISCILLA katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Alafu tu hapa akaja akasema kwamba unapenda nini kutoka kwake? Unapenda nini kutoka kwake? By the way, video ambayo CarryMastory ameweza kuiposti ni video ambayo PRISCILLA alikuwa saruni na nini, anaweka weka nywele sawa na nini. So hapa comment section kiukweli ni nyingi, kila mmoja anajaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema kwamba sijui wanaosema ni mbaya wanaangalia nini, ila mimi namuona huyu binti ni mzuri sana sana sana. So huyu hapa anasema kwamba hajui wanaosema kwamba PRISCILLA ni mbaya wanaangalia hasa kuhusiana na nini, wanaangalia hasa upande gani? Lakini yeye anasema anamuona PRISCILLA kiukweli ni chombo ya kwenda, kwa sababu kwamba Watanzania I say she is beautiful mashallah. Huyu akaja akasema her confidence, she is a nice girl, anasema looks and everything. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba bila lesi wigi hatoboi. Bila lesi wigi hatoboi. Yakaja akasema kwamba play video vizuri pale hana wigi, kwa sababu kwamba wewe nawe kalio lako limekalia mgongoni alafu gumu, au utapata wapi nguvu za kumsema vibaya mwenzio? Yakaja akasema umeona eh? Kwa sababu kwamba sasa kalio langu na comment za hapa which is which, hebu jitulize darling, na pale na pole kwa kuchunguza profile za watu. Yasa kwamba ulijuaje kama ni gumu au mmeo alikuja kukuhadithia nini? Anasema few, sina mudi ya kugombana na mtu mzima kama wewe. Huyu akaja akasema kwamba hivi mnawazaga nini matusi makubwa makubwa hivyo? Kwa sababu kwamba wewe uone lilivyo gumu au ukizungusha, wewe uone lilivyo gumu ukizungusha. Wacha kukosoa wenzio, jitazame ulivyo mfupi kwanza. Huyu akaja akasema kwamba ulivyomtoa mwenzio kasoro, ungejichunguza kwanza na hilo kalia lako lililokalia mgongoni kama kile kinundu cha ngamia chef. Huyu akaja akasema kwamba huna ndio maana unalisakama, pole mtu mzima hovyo. Anasema kwamba nahisi una msongo wa mawazo wewe, si bure. Huyu akaja akasema nimechungulia, nichungulie uone sina kalio la ngamia mimi. Yasa, okay, anasema kwamba nichungulie uone sina kalio la ngamia mimi. Yasa kwamba ukishamaliza kunizoom kwenye akaunti yangu sema na mimi nije kwako ni kuzoom. Acha makasiriko dada, napunguza shobo darling, au singomadha nini? Ndio maana hasira zimekuzidi pia. Yakasa kwamba nakusubiri kwa kuwa mtu mzima otherwise, kwamba nakustiri kwa kuwa ni mtu mzima otherwise ungeongea shombo ya Sangara today. Kwamba otherwise ungeoga okay, shombo ya Sangara today. Yakaja akasema sina muda huo darling wa kupita kwenye page yako, hujiamini ndio maana ukaja kuchungulia ili ujue una comment nini. Anasema hapa ni mwendo wa sindano tu, hebu tafuta penseli ya uzeeni huko fyu, kwamba hebu tafuta okay, ni pensheni ya uzeeni huko. Yakaja akasema kwamba unajiona kijana wakati mwili wako kama kiboko, kwa sababu kwamba twende kazi, ila wakati mwingine usikosoe uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Kunguni wewe, we mwenyewe akakuzidi kila kitu hadi wivu au kakuingia. Tafuta hela huko na wewe upendwe, na utakuwa na stress za mahusiano unahamishia kwa wadada wa watu small wewe. Au akaja akasema pia kwamba ingia uzoom uone kama mimi nina usimoo kama wako.
Anasema au nina kalio la mgongoni kama wewe, uje useme na uzumu mara ngapi na unizumu mara ngapi, na majibu nayo, mshamba mkubwa wewe. Hapa naona ni wabongo kwa wabongo wamevaana kweli kweli, kila mmoja anamtupia matusi mwenzake, kwa sababu kwamba huyu kuja kuachana na kaka yetu, labda tumtupie jini, lakini bila hivyo watazikana hawa. Yakaja akasema kwamba kwa nini waachane? Kwa sababu kwamba ataolewa sababu ana sura za familia ya Jux. Kwa sababu kwamba ya wanaume wengi wanaoa wanawake waliofanana na mama zao, ndio maana baadaye watu wanaanza kusema mke na mume wamefanana, ila mfanano ulianza kabla ya hao ya hata kuoana. Yakaja akasema glowing skin, very very beautiful, pua yake anaipenda sana. Yakaja akasema mimi napenda kujiamini kwake, kwa sababu kwamba oh, anasema Jux hajawahi kupata demu mbaya kama huyo. Anasema kwamba oh, Watanzania waliotembea na Juma Jux ni warembo sana, tofauti na haka kama Pepe. Huyu akaja akasema kwamba mimi nampenda mambo yake tu. Huyu akaja akasema kwamba sura PRISCILLA ila mdomo wa Aziz Ki. Huyu akaja akasema kwamba yani hata sielewi mimi nampendia nini, ila nampenda kweli kweli. Huyu akaja akasema mimi nampenda jinsi ambavyo amechangamka. Huyu akaja akasema mimi nampenda mdomo wake. Huyu akaja akasema mimi nampenda tu komwe lake, kwa sababu kwamba si comment chochote mke wangu ana type, kwa sababu kwamba labda komwe ndo mimi nalipenda, kwa sababu kwamba cute and she is so charming mno, anampenda hivyo tu. So huyu hapa anasema kwamba anampenda kwa sababu ni mzuri, lakini pia ni charming. Huyu akaja akasema kwamba Jux alitaka tu na yeye apate Mnaija ili wawe sawa na Vanessa Mdee. Hakuangalia chochote kile, yeye alichokitaka ni Mnigeria.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.